Vita vya kanisa Katoliki, msikilizaji, vinaendelea kuchacha na serikali ya nchi ya Tanzania. Siku za hivi karibuni, msikilizaji, naibu rais wa nchi ya Tanzania Bwana Emmanuel Nchimbi hajaweza kuonekana sana akijihusisha na vikao vya serikali, hajahudhuria sana vikao ambavyo vinahudhuriwa na Rais Samia Suluhu Hassan, vingi vyao vikiweza kufanyika Zanzibar. Lakini pia matukio yanaweza kupostiwa kwenye ukurasa wake unaonekana kwamba kuna tatizo linaloweza kuendelea serikalini. Lakini Askofu Bagonza ambaye ni wa kanisa Katoliki ameweza kuzungumza siku ya jana, msikilizaji, akaweza kusema hivi: ni kwa nini waliompiga risasi Tundu Lissu hawajakamatwa? Waiba michango wamekamatwa, lakini waliompiga risasi Tundu Lissu hawajakamatwa. Naomba nikupeleke kwenye taarifa hii msikilizaji, ili niweze kukuisomea kwa kina upate kuelewa kwamba Bagonza alikuwa anamaanisha kipi akiweza kutoa matamshi haya. Askofu wa Dayosisi ya Karagwe Daktari Benson Bagonza aliweka wazi hisia zake kuhusu hali ya kisiasa, akasema hivi: usalama wa wanasiasa na migongano ya kidiplomasia nchini. Ujumbe wake umeibua mijadala miongoni mwa wananchi na wafuasi wake. Bagonza ameeleza umuhimu wa kushughulikia migongano ya awali na ushirikiano wa kidiplomasia, akibainisha kuwa safari za kidiplomasia zinapaswa kuzingatia mashauriano na mawasiliano mazuri. Kisha taarifa hiyo ikaendelea kusema hivi, msikilizaji: Bagonza alibainisha tofauti inayojitokeza katika kesi ya Tundu Lissu ambapo waliomshambulia hawajakamatwa huku waliomuibia michango yake wakiwa wanashikiliwa na vyombo vya sheria. Hali hii, alisema, inakidhiwa na umakini wa wananchi. Aidha, amegusia masuala ya maridhiano ya kisiasa akisisitiza umuhimu wa ukweli na uwazi kabla ya kufikia makubaliano yoyote, pamoja na changamoto zinazojitokeza ndani ya vyama vya siasa. Bagonza pia amezungumzia usalama wa taifa akibainisha umuhimu wa mawasiliano kati ya Wizara ya Mambo ya Nje na Wizara ya Mambo ya Ndani ili kuhakikisha amani na utulivu vinaimarika. Kwa jumla, ujumbe wa Askofu Bagonza alizungumzia umuhimu wa uwajibikaji wa wanasiasa na vyombo vya dola, uwiano na uwazi katika migongano ya kidiplomasia, kutenda haki kwa wote bila upendeleo na kudumisha demokrasia na usalama wa wananchi. Kauli hizi zimeibua mjadala miongoni mwa wananchi na wafuasi wa kiongozi huyo, huku wengi wakisisitiza haja ya uwajibikaji na uwazi katika kila hatua ya kisiasa. Msikilizaji, Bagonza ni wa kanisa Katoliki, na kama nilivyoweza kukufahamisha ni kwamba msikilizaji, kanisa Katoliki limeweza kuwa katika mstari wa mbele kuhakikisha kwamba linapiga vita ujinga wa kisiasa katika siku za hivi punde. Elewa kwamba nchi ya Tanzania inaongozwa ama Wananchi wengi wameweza kujikita katika misingi ya Kikristo ama misingi ya imani ya kanisa. Na sasa Samia Suluhu Hassan akiwa ni kutoka jamii ya Kiislamu anapata sapoti ya watu wa jamii hiyo. Lakini pia haimaanishi kwamba hawezi kupata sapoti ya upande mwingine. Lakini wanaomsapoti hawajaweza kuonekana wakimkosoa kwa mambo ama katika vitendo ambavyo haviendi sawa. Swala hilo limesababisha kwamba viongozi wa kanisa Katoliki wamekuwepo katika mstari wa mbele katika kumkosoa Samia na kumwelekeza pale ambapo kumeweza kutokea makosa. Swala ambalo katika siku za hivi punde liliweza kuzua mjadala na kuweza kusema kwamba naibu rais wa nchi ya Tanzania Bwana Emmanuel Nchimbi ambaye ni kutokea kanisa Katoliki haonekani akihusishwa na kashfa nyingi zinazoweza kutokea serikalini. Kuna kikundi cha mashehe kiliweza kumkashifu na kikasema kwamba watahitaji kujua ni kwa nini Bwana Emmanuel Nchimbi hajaweza kuhusishwa na uovu unaweza kutendeka serikalini, huku ama ikiweza kuzingatiwa kwamba yeye pia ni mshirika wa serikali hiyo. Jambo hilo likaonekana kuonyesha kwamba kuna mgawiko ama kuna mgawanyo wa kidini ambao umeanza kushuhudiwa nchini Tanzania. Na sasa msikilizaji, sasa hivi katika vikao vya hivi karibuni ambavyo vimeweza kufanywa na uongozi mkubwa wa serikali ya nchi ya Tanzania, hajaweza kuonekana naibu wa rais akihusika ama akifanya vikao rasmi vya serikali. Vikao vingi ambavyo Samia ameweza kuvifanya Zanzibar havijaweza kumhusisha Bwana Emmanuel Nchimbi. Na sasa imeanza kuleta wasiwasi kwamba Bwana Nchimbi yupo wapi na anashiriki kufanya kipi? Sababu kiongozi ambaye ni wa watu na kiongozi wa nafasi yake anahitajika kuonekana na wananchi akiyatekeleza majukumu yake kama naibu wa nchi ya Tanzania. Lakini katika siku za hivi punde Bwana Nchimbi hajaweza kuonekana akishughulika na masuala ya kiserikali nchini Tanzania, msikilizaji. Sasa Askofu Bagonza amekuwa ni wa kwanza kuzungumza na ameweza kupeana taarifa ama akaweza kunyosha vidole kwa matukio ambayo ni mabaya yanaweza kuendelea kutendeka nchini Tanzania. Akaweza kutoa mfano wa kesi ya Tundu Lissu ambayo kwamba waliomshambulia kwa kumpiga risasi hawajakamatwa na hakuna hatua ambayo imeweza kuchukuliwa, msikilizaji. Lakini waiba mshango wamekamatwa, msikilizaji, na wameweza kuchukuliwa hatua za kisheria, wameweza kushikiliwa na vyombo vya serikali nchini Tanzania. Hicho kinaonyesha kwamba, msikilizaji, nchi ya Tanzania ina upungufu wa kutenda haki kwa wananchi wake. Hebu msikilizaji, achia maoni yako kwenye comment section. Unahisi ni kipi kinaweza kuendelea kati ya uongozi wa nchi ya Tanzania Kwa sababu hajaweza kuonekana naibu rais, lakini tunamuona Samia akiendelea kuendelesha shughuli za kiserikali. Lakini pia tumeweza kuona viongozi wa Katoliki wakiweza kunyoshea vidole serikali pale inapoweza kuenda kombo. Lakini pia mashehe kipindi hichi hawazungumzi ikiwa kuna maovu, ikiwa kuna mema. Achia maoni yako kwenye comment section, lakini zidi kutufuatilia katika mitandao, tuzidi kuhakikisha kwamba unapata kufahamishwa yale ambayo yanaendelea kutendeka, msikilizaji.